Ya hii ndo Stecho Universal TV nakuletea matukio na maarifa mbalimbali, lakini ili upate habari hizi za moto kwa wakati, bonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Leo ningependa tumzungumzie mtu mmoja maarufu sana ambaye ni Marilyn Manson aliyezaliwa nchini Marekani tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1969. Marilyn Manson ni anti-Christianism, yani mpinga Kristo. Anacho cheo kikubwa sana, yani ana degree 33. Kwa nini ana degree 33? Yani ni kwa sababu pete aliyonayo ni heshima kubwa sana huko nchini Marekani, tofauti na wananchi wa wanachama wa kawaida hawawezi kuwa nayo hiyo pete. Na huyu mtu sio tu ni Freemason, ni Illuminati Freemason. Amejihusisha katika matukio mengi sana ikiwemo kuhamasisha ushoga. Kuna wasanii wengi sana wa nchini Marekani wamekuwa wakiripotiwa kuvaa mikufu na cheni za huyu Marilyn Manson. Anaripotiwa kuwa shoga kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, kuvaa nguo za kike kwenye cover za album na akiwa kwenye stage. Pili, kuna mwaka aliwahi kuingiza mkono kwenye zipu ya msanii mwenzake wakiwa kwenye stage na kuanza kumpapasa. Huyo ndio Marilyn Manson. Lakini pia kuna sababu tena kwamba ni mpinga Kristo kwa sababu pia amekuwa akitoa albamu nyingi za majina ya kumkashifu Kristo ikiwemo Nothing Hell na Godhead. Fuatana nami kukupa maujuzi mengi mengi zaidi. Hii ndio Stecho Universal TV. Usisahau kusubscribe, comment and share mara nyingi sana.